Supreme Court ruling. But shifting focus to other stories making headlines, officers from the Community Environmental Conservation Society in the Kiunga area have succeeded in rescuing a turtle that was trapped in fishing net ropes in Mongo Sharif Island in Lamu. Ann Musungu with the details.
Reef is a vital area for marine life, particularly for breeding purposes, with 14 areas identified as critical habitats. Conservation officers report rescuing 2 turtles every month from the reef, with this number rising, especially during the nesting season for these animals. The reef serves as an important breeding ground and its protection.
Tumempata akiwa amekuwa entangled na amekuwa tagged na jarife nini ghost fishing net. Tumempata baharini na katika nesting zake huku kwetu ziko, lakini ni rare sana. Ziko nesting sites zinakuja kunest, but ukilinganisha na green turtle, green turtle wanakuwa wengi, na ni kwa sababu ni hivyo hivyo tuko wao ni wanyama wadogo, ni wanyama dhaifu. Mara nyingi sana kukiwa kumejengwa ama kuna development zaidi ama kuna mahali kuna milima ama kuna logs ama kuna plastic, huwa ni vile hana nguvu anashindwa kuja kutaga.
Despite Kiunga Reef's importance, some marine creatures face threats to their survival. Turtles and other animals risk entanglement and death from becoming trapped in fishnets, particularly those with small openings. An even more severe danger arises from illegal hunting activities targeting turtles from their shells, which are prized for making ornament and other products.
Sana sana huwa anashikwa na nets za wavuvi wa lobster, wale wameweka set nets, wameweka kwa sehemu. Sasa na zile set nets kawaida yake zinalala chini ya maji na yeye anatembea chini ya maji, kwa hivyo mara nyingi yeye anakuwa anapatikana kwa bycatch.
These animals rely on specific types of fish as their food source. However, the prevalence of plastic waste floating in the sea poses a risk, as the animals may mistake the plastic for fish and ingest it unintentionally. Ingesting plastic can cause serious health issues and potentially lead to starvation or death for the marine species that are an integral part for the reef's ecosystem.
Kwa hivyo hata hii mambo ya plastics na mambo ya logs, zile vitu zimeletwa drifted na maji kuletwa kwa offshore, zinamcost pia, inakuwa ni shida kwake.
And Musungu, KTN News, Nairobi.
Back to the Magarini by-election, where Harrison Kombe, whose election as the Magarini